Rubaba TV.
Na nusu tukiwa zamu na Dr.
Mhm.
Bundala, tulikuwa sisi kwenye department ya emergency preparedness.
Mhm.
Kwa hiyo inapotokea tukio lolote lile, sisi tulikuwa tunakuwa mstari wa mbele.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo sisi tukupokea pale OPD ukiwa umeloa damu. Huyu baba suruali yake ililoa damu kutoka mwilini mwako.
Mm.
Kwa hivyo niko kupokea pale OPD tukakuingiza emergency pale.
Mm. Nilikuwa bado macho lakini.
Nataka nikupe sentensi ya mwisho uliongea na mimi. Basi kwa sababu nilikuwa giant pale.
Mbona sikukumbuki?
Uwezi ukanikumbuka kiukweli mheshimiwa uliumia.
Eh.
Yaani tu nikwambia uliumia.
Mm.
Sasa tunashika mkono unaning'inia.
Mm. Mm. Huu unaning'inia.
Tukikamata huku unaning'inia.
Mm.
Tunashika huu mguu unaning'inia.
Unaning'inia. Mm.
Sasa tunapoendelea kucontrol ile bleeding, wewe unaendelea kutoa damu.
Mm.
Ikabidi sasa tuchukue ile toroli. Tulikuwa mimi na dada moja nesi anaitwa Eliza.
Mm. Mm.
Dokta anakimbia sasa, huyu Dokta Bundala.
Mm. Mm.
Tunakimbizana, tumeshachukua ile toroli tunakimbia.
Mhm.
Tulikimbia mpaka theater.
Mhm.
Kufika pale bahati mbaya tukuta madaktari wamemaliza operation sasa wametawanyika.
Mhm.
Wakiwa wametawanyika, ikabidi sasa mimi na huyu tuliotoka OPD tuendelee na wewe mpaka watakapokuja masajoni wakubwa.
Mhm. Mhm.
Alipigiwa Dr. Samuel kwa ndio kijana wa kwanza kuingia pale.
Mhm.
Kwa tunasubiria nani? Dr. Ibenzi.
Mhm.
Tukiendelea nikasema hapana. Dokta, mbona mimi naona anaendelea kubleed? Ndipo nilipochana nini?
Mm.
Ile bukta yako mimi nilichana.
Mm. Mm.
Kuja kuangalia ndugu yangu kiuno kimekwisha.
Nilikuwa nimevaa bukta, nilikuwa nimevaa suruali.
Bwana wewe, suruali tulituvua OPD. Suruali tulikuvua OPD. Nielewe, tulichana. Mheshimiwa, tulichana OPD kwa sababu tunaongea mimi na wewe, si mimi ninaongea kwa sababu niko huru.
Sinauliza, sinauliza.
Tunamuona anapumua jana. Lakini kiukweli baba aliumia. Sisi hatukuwa wasemaji, lakini mimi ndio muuguzi niliyempokea na hata dereva ndo nilimkabidhi zile nguo.
Eh, eh.
Mheshimiwa Mbowe kasimama hapa, nikamwambia hapana, usichukue picha yako. Kwa hiyo mimi nimeshika zile nguo zako, nimetoka nazo theater, ninafanya nini?
Mm. Mm.
Nampa. Kabla sijatoka, mara ya mwisho umeanza kusweti, huyu dokta anakutundikia drip mkono mwingine. Ulichotamka ulisema, "Please doctor, do something for me," and then ukarejea. Nilitoka na damu pale, mtu wa maabara alikimbia kupima, ulikuwa na damu tatu. Naongea mbele, unajua tuseme ukweli mbele za Mwenyezi Mungu. Dokta huyu dokta nani, mheshimiwa, damu ilikuwa tatu. Kilichoendelea nafikiri unajua. Mimi kama muuguzi ndivyo niliishia pale, nikakabidhi nguo, damu tukaanza kuleta sasa damu, kuwekewa damu kwa madaktari wakiendelea na operation.
Nitajuaje? Najuaje? Maanake mi nimeamka niko eh. Mm. Mm.
Yes. Ndiyo mwisho wangu wa historia. Ulichotamka neno la mwisho ukapoteza fahamu, kaniambia tu, "Doctor, please do something for me." Ndio uliongea Kiingereza hiyo.
Mm.
Ukuongea Kinyaturu kwamba mwenye hapa jamani tendea msaada. Kweli.
Eh?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole.
Asante.
Eh?
Kwa hiyo
Pole, maanake nyie mnaona vitu vya ajabu sana.
hapana, ni vya kawaida, ni vya kawaida.
Eh? Mi sikuviona vyote hivyo.
Hawezi kuona mheshimiwa, hawezi kuona.
Eh?
Yaani umshukuru Mungu wako kwamba una Mungu mpaka sasa upo, sisi tunafurahi.
Pole sana.
Unajua sisi watu wa hospitali tukifanya kazi afu mgonjwa akapona, sisi tunapata baraka na tunashukuru. Kwa hiyo kwanza sikutegemea kama siku moja ningekutana na mheshimiwa.
Halafu sasa kwa nini mnajificha?
Naweza kuuliza jambo?
Manake mimi nafahamu madaktari wangu wote wa Nairobi na manesi wangu.
Yeah. Yeah.
Eh?
Ndio.
Wa hapa wewe ndio nakuta mtu wa kwanza kweli, eh?
Mutiso. Mutiso.
Yaani unajua protokali za Tanzania ziko tofauti. Kwa hiyo kwanza ile siku tu tunapigwa picha, yule mchajiro sasa, simameni pembeni, hamtaki kuonekana na wanasiasa. Kwa sababu ni general, unajua ilijaa pale, palijaa hospitali nzima, yani unasikia watu walijaa hivi. Sasa pale ukawa tunaogopa kwanza usalama wako. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia theater bila kuwa na kitambulisho, na tulifunga milango yote.
Mm.
Sisi wa huku mapokezi tukaendelea kurudi kuendelea na kazi zetu, huku tukiendelea kupata taarifa jinsi unavyoendelea, umeondoka kwenda Nairobi, lakini chupa kama damu baba ulikula damu ulimeza, ila hukumeza.
Nilimeza. Hawa madaktari ni kina nani? Hawa madaktari ni kina nani?
Alikuwa Dr. Samuel,
Aha.
James.
Dr. Ibenzi
Mhm.
ndio aliyekuwepo pale. Baadaye na wauguzi, Ibenzi ni naye, Samueli ni naye,
Unasimzao. Aha. Bado wako hapa?
Yes.
muuguzi ambaye tulikupeleka wote tulikimbia naye alikuwa Dr. Bundala, mimi na muuguzi alikuwa anaitwa Elizabeth Chindoni.
Mhm.
Ndio tu kufikisha mle ndani theater. Yeye akatoka, ila tulibaki mimi na nani? Na huyu dokta tukiendelea kukuhudumia hadi wale watakapoingia.
Drip nini, tukakuacha kwenye kile kitanda cha operation. Kwa hiyo wakaja wataalamu wakaendelea na wewe, ila nafikiri kipindi hicho sijui kama ulikuwa unaona tena, kwa sababu wewe ulipoteza fahamu nikiwa nakutundikia drip, ukaniambia tu doctor please do something for me and then ukalala. Asante, ndio hivyo tu.
Twende basi nani kwetu Mahambe kwa. Maana naenda.
Kwa mimi niko msibani hapa mzee, nimefiwa.
Napeleke msiba sawa basi narudi.
Ah.
Shida iko wapi? Singida.
Singida sio mbali.
Sasa wewe Mkerewe, wewe umesema Mkwere.
Mimi hapana jamani, Mkwere, mimi Mkwere tu nani.
Wewe Mkwere wa Msoga.
Hapana Chalinze.
Mkwere wa Chalinze, sasa Chalinze na Mahambe wapi mbali? Hapa masaa 2.
Hapa.
Eh.
Ah, kama utatembea musada wajifya sana jamani.